Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Somo letu linaitwa Madhabahu ya Kifalme sehemu ya 7. Na kipengele tunachodili nacho leo kinasema wanyang'anye mali na miliki zako wale waliokunyang'anya. Andiko letu la kukumbuka linatoka Mwanzo 31 na ule mstari wa 9. Biblia inasema hivi: Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Twende Zaburi 105. Zaburi 105 mstari ule wa 4 ninasoma. Biblia inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Enyi wazao wa Ibrahimu mtumishi wake, enyi wazao wa Yakobo mtumishi wake, enyi wazao wa Ibrahimu mtumishi wake, enyi wazao wa Yakobo wateule wake. Yeye Bwana ndiye Mungu wetu, duniani mote mna hukumu zake. Analikumbuka agano lake milele, neno lile alilowaamuru vizazi elfu, agano alilolifanya na Ibrahimu na uwapo wake kwa Isaka, aliyothibitisha Yakobo liwe amri na Israeli liwe agano la milele. Akasema, nitakupa wewe nchi ya Kanaani iwe urithi wenu mliopimiwa. Walipokuwa watu wawezao kuhesabiwa, namo watu wachache na wageni ndani yake, wakatangatanga toka taifa hadi taifa, toka ufalme mmoja hata kwa watu wengine, hukumwacha mtu amuonee. Hata wafalme wake uliwakemea kwa ajili yao. Ukasema, msiwaguse masihi wangu, wala msizuru nabii zangu. Akaita njaa ije juu ya nchi, akaharibu chakula chote walichokitegemea. Alipeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani. Yusufu aliuzwa utumwani. Walimuumiza miguu yake kwa pingu, walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma. Hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Mfalme alituma watu akamfungua, mkuu wa watu akamwachia, akamweka kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake zote, awafunge meshaki wake kama apendavyo na kuwafundisha wazee wake hekima. Israeli naye akaingia Misri, Yakobo akawa mgeni katika nchi ya Hamu. Akawajalia watu wake wazae sana, akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao. Akawageuza moyo wachukie watu wake, wakawatendea ila watumishi wake. Akamtuma Musa mtumishi wake na Haruni ambaye amemchagua, akawawekea mambo ya ishara zake kati yao na miujiza katika nchi ya Hamu. Alituma giza, kukafunga giza, wala hawakuyaasi maneno yake. Aliyageuza maji yao yakawa damu, akawafisha samaki wao. Nchi yao ilijaa vyura, nyumbani mwao falme wao. Alisema kukaja makundi ya mainzi na chawa mipakani mote. Badala ya mvua aliwapa mvua ya mawe na moto na miali katika nchi yao. Alipiga mizabibu yao na mitini yao, akavunja miti yao na mipaka yao. Alisema kukaja nzige na tunutu wasiohesabika, wakaila miche yote ya nchi yao, wakayala matunda ya ardhi yao. Akawapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi, malimbuko ya nguvu zao. Akawatoa hali wana fedha na dhahabu katika kabila zao, asiwepo mwenye kukwaa. Misri furahi walipoondoka, kwa maana kwa ajili ya hofu imeangukia. Alizitanda wingu liwe funiko na moto utoe nuru usiku. Walipotoka akaleta kwale, akawashibisha chakula cha mbinguni. Na jioni ya leo usibishwe chakula cha mbinguni. Akafunua mwamba, akabubujika maji, yakapita pavuni kamoto.
Maana alikumbuka neno lake takatifu na Ibrahim mtumishi wake. Aliwatoa watu wake kwa shangwe na wateule wake kwa nyimbo za furaha. Akawapa nchi ya mataifa, akawapa nchi ya mataifa, wakairithi kadhi ya watu. Na leo tunakwenda kurithi kazi za watu, ili washike amri zake na kuzitii sheria yake. Haleluya! Inua mikono yako juu. Baba, wewe ndiyo uliyewatoa wana wa Israeli utumwani wakiwa na fedha na dhahabu. Jioni ya leo tunakwenda kuwateka nyara wale ambao wametuteka nyara. Jioni ya leo tunakwenda kupigana na wale waliopigana nasi. Tunakwenda kuyakamata malango yao, malango ya mali, malango ya utajiri, malango ya ndoa, malango ya heshima, malango ya kuinuliwa. Leo tunayakamata kwa jina la Yesu Kristo. Wale waliotufanya kuwa wanyonge wawe wakawe wanyonge. Wale waliotufanya kwamba hatupo, wao ndo wanaondoka. Bwana wa majeshi, teta nao wanaotuteta. Turejeshe miliki zetu kwenye mikono yetu sawasawa na agano kwa mtumishi wako Ibrahim. Bwana liinue kanisa lako, Bwana liinue taifa lako, Bwana wainue watakatifu wako wanaokutafuta mchana na usiku. Twaja kwako mwamba wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, simama pamoja nasi. Tembea nasi jioni ya leo, tukauone utukufu wako katika jina la Yesu. Kila mmoja aseme amina. Kanisa, inua mikono yako juu na punga namna hii. Twende uniform. Weka makofi yako sasa. Inua mikono yako namna hii. Inua mkono wako namna hii. Kama sio Yesu. Inua juu, Yesu ahimidiwe. Naomba ukae, naomba ukae, tunainua mikono tu. Inua mikono tu. Wewe inua mikono, tuende uniform, tuende uniform. Inua mikono yako juu. Yuko hapa leo. Vigeregere kina mama. Hata leo anatawanyika. Yesu wa Nazareti. Leo tunavuka kwa imani. Inua mkono wako namna hii kwa imani. Wewe waache waliolala hao. Leo tunapita. Inua juu kabisa.
Jiamini, Mungu akuamini.
Walotuteka wametekwa wao kweli.
Pande zote, pande zote, pande zote.
Mioyo yetu ya kushangilia Baba, kwa mkono wako umefanya mema kwetu, kwa nguvu zako umetuokoa Yesu.
Inua juu kabisa. Ahimidiwe Baba. Inua juu kabisa. Inua mkono haukatiki huo.
Ahimidiwe Bwana wa mabwana Yesu.
Ahimidiwe.
Ahimidiwe mtetezi mwema kwetu. Walotuteka wametekwa wao wote,
Inua mkono wako, acha huzuni zako.
walotuteka wametekwa wao kweli. Mioyo yetu ya kushangilia Baba, kwa mkono wako umefanya mema kwetu,
Furaha yako tuione leo.
kwa nguvu zako umetuokoa Yesu.
Waliokuteka wanatekwa. Weka vigeregere na shangwe namna hiyo. Makofi ya shangwe na vigeregere kabisa. Mwambie jirani yako waliokuteka leo wanatekwa. Zaburi 105 mstari wa 4. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Unapokwenda kwenye madhabahu. Sasa hapa ni lazima tujiulize, hizi nguvu za Bwana tunazozitaka ni nguvu za namna gani? Twende Samueli wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa 6, mimi nasoma. Biblia inasema Bwana huua. Maana yake Mungu ana nguvu za kuua. Narudia, Bwana ana nguvu za kuua. Wale waliotumwa wakuue leo watauawa wao. Biblia inasema Bwana anaua naye anafanya kuwa hai. Walikutumia uharibifu kuangamize, wanataka ufe. Leo Bwana kwa nguvu zake anakwenda kukufanya wewe kuwa hai. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana ushusha hata kuzimu. Kuna watu ambao wamekalia kiti chako. Kuna watu ambao wamekalia heshima yako. Kuna watu ambao wamezuia njia. Leo natangaza kwa nguvu za Bwana watashushwa mpaka kuzimu. Tena wale wateule wake wanaomtafuta usiku na mchana, hatawatoa chini, hatawapandisha juu. Miongoni mwao ni wewe mmojawapo. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana anazo nguvu za kushusha na Bwana anazo nguvu za kuinua. Wale tunaotaka kuinuliwa leo lazima tumwambie Bwana, tuinue tena, tuinue tena, tuinue tena. Inua vizazi vyetu, inua biashara zetu, zitainuka. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema mstari wa 7, Bwana hufukarisha. Haleluya. Kuna watu leo Bwana atawafukarisha. Kuna watu waliokufanya we fukara, wao watakuwa fukara, wewe unakwenda kutajirishwa. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema Bwana hufukarisha Sema amina. Bwana hufukarisha mtu. Yuko mtu ameshikilia mali zako akajifanya yeye ni tajiri, wewe ni fukara. Leo tunamteka mateka. Wewe sasa hautakuwa fukara, kwa sababu Bwana naye utajirisha mtu. Sema amina kwa jina la Yesu. Wakati leo nainuka, wako wengine watakuwa wanashushwa. Bwana hushusha chini. Nasema Bwana hushusha chini. Kuna watu leo walisimama mbele yako, leo watashushwa chini. Wako waliokuambia inama tupite, leo Bwana atawashusha chini. Lakini hapo hapo wewe na mimi tunakwenda kuinuliwa juu. Biashara yake itakuwa juu, huduma yake itakuwa juu, karama yake itakuwa juu. Mtake Bwana na nguvu zake. Mstari wa 8, Samueli wa kwanza sura ya 2, tunaingia mstari wa 8. Inasema Bwana umuinua mnyonge toka mavumbini. Kuna watu hapa ni wanyonge. Kuna watu umefanywa wanyonge. Kibiashara ni wanyonge, kindoa ni wanyonge, kielimu ni wanyonge. Leo Bwana anakwenda kukuondolea unyonge wako, hata kupandisha toka kwenye unyonge. Sasa utakwenda juu, sasa utakwenda juu, sasa utakwenda juu, sasa utakwenda juu. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana humpandisha mnyonge, maana anampandisha mhitaji toka kwenye hali ya dhiki, amketishe, amketishe. Nasema amketishe. Na leo utaketishwa, na leo utaketishwa. Nasema utaketishwa pamoja na wakuu. Utakuwa miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa, utakuwa miongoni mwa watumishi wakubwa, utakuwa miongoni mwa viongozi wakubwa. Bwana atakuketisha na wakuu, hata kama haustahili, Bwana atakustahilisha. Utakwenda kukirithi kiti cha enzi cha utukufu. Nasema leo utapokea utukufu, kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Mstari wa 9, ukitaka Bwana nguvu zake, Biblia inasema yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu, bali wachawi, bali waganga watanyamazishwa leo gizani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waliokuloga watanyamazishwa, waliokufunga watanyamazishwa, waliokudhulumu watanyamazishwa. Bwana anasema waovu watanyamazishwa. Wale ambao wamekutendea mabaya Bwana atawanyamazisha, kwa sababu jioni ya leo watatekwa mateka, watatekwa mateka, watatekwa mateka, watatekwa mateka, hawatainuka tena. Chapa makofi ya heshima. Biblia inasema, nasema yeye atailinda miguu ya watakatifu wake. Bwana atailinda miguu ya biashara yako. Bwana atailinda miguu ya elimu yako. Bwana atailinda miguu ya cheo chako. Popote utakapokwenda kwa miguu yako, mahali pale utakwenda kumiliki, utakwenda kutawala. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana atailinda miguu ya watakatifu. Waweke uchawi, utaukanyaga na utasonga mbele. Waweke chuma ulete, utaikanyaga na utasonga mbele. Waweke vifo, utavikanyaga na kusonga mbele. Bwana hatasema waziwazi, hiyo miguu yako leo inalindwa. Nasema leo inalindwa, maana kwa nguvu hakuna atakaye kushinda. Bwana anasema yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani.
Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Mstari wa 10, washindanao na Bwana watapondwa pondwa kabisa. Toka mbinguni yeye atawapigia radi. Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake na kuitukuza pembe ya masihi wake. Anayeelewa aseme amina. Kwa tunaposema mtake Bwana, maana yake nguvu za Bwana zina kazi. Vita hii hautaiweza bila Mungu. Nasema vita hii hautaiweza bila Mungu. Unapoita nguvu za Bwana zina kazi kwenye maisha yako, zina kazi kwa ajili ya watoto wako, zina kazi kwa ajili ya ofisi yako, zina kazi kwa ajili ya biashara yako, zina kazi kwa ajili ya watoto wako. Nasema zina kazi kwa ajili ya miliki zako. Kwa kanuni ya kwanza, lazima tumtake Bwana na nguvu zake. Sema amina. Hivyo leo kwenye maombi, kama baba unataka umiliki, lazima umtake Bwana na nguvu zake. Umwambie Bwana Yesu, naomba leo unionekanie. Wana wa Israeli hawa, Biblia inaeleza waziwazi kwa habari ya Yusufu. Biblia inasema alifungwa pingu, wakamuuza utumwani. Zaburi 105 mstari wa 17, alipeleka mtu mbele yao. Yusufu aliuzwa utumwani, walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma. Hata wakati wa kuadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Mfalme alituma watu akamfungua, mkuu wa watu akamwachia, akamweka kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake zote. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina. Hapa tunaona Yusuf anauzwa utumwani Misri. Unaposoma kwa haraka haraka uelewi, lakini Biblia inasema alipelekwa akiwa amefungwa miguu, walimfunga minyororo kwenye mikono. Aliyefungwa miguu hawezi kwenda kwenye biashara, hawezi kwenda kwenye kazi, hawezi kwenda shambani. Aliyefungwa mikono hawezi kushika chochote, hawezi kumiliki fedha, hawezi kumiliki mali, kwa sababu miguu na mikono yake imefungwa. Jioni ya leo Bwana akamtuma mfalme, akaenda akamfungua Yusuf. Na jioni ya leo katika madhabahu ya kifalme yuko mfalme Yesu, amenituma leo nikufungue kwa jina lake. Biblia inasema Yusuf alifungwa miguu. Biblia inasema Yusuf alifungwa mikono. Lakini wakati ulipowadia, Bwana akatuma mfalme. Mfalme akamfungua. Mama, baba, hauko hapa kwa bahati mbaya. Mimi ninayehubiri ni mzaliwa wa ufalme wa Bwana wa mabwana. Ninayo mamlaka, nimetumwa leo nifungue miguu yako, nifungue biashara yako, nifungue ndoa yako, nifungue watoto wako. Kila kilichofungwa kwenye miguu yako kinafunguliwa. Wale waliofungwa msiende kwenye biashara leo, funguka. Wale mliofungwa msiende kwenye masomo leo, funguka. Wale mliofungwa msiwe na ndoa leo, funguka.
Hiyo miguu yako ninaifungua. Hiyo miguu yako ninaifungua. Hiyo miguu yako leo naifungua. Miguu ya watoto wako leo naifungua. Miguu ya biashara yako leo naifungua. Miguu ya ndoa yako leo naifungua. Miguu ya elimu yako leo naifungua. Miguu ya huduma yako leo naifungua. Miguu ya malango yako leo naifungua. Kila utakapokwenda unakwenda kufanikiwa. Yusufu akaumizwa miguu. Wako watu hapa hamtakwenda popote, lakini leo nimetangaza lazima twende popote, lazima twende popote. Kibiashara tutakwenda, kielimu tutakwenda, kivyeo tutakwenda, kiheshima tutakwenda, hata watake wasitake, mfalme ametumwa leo akufungue. Biblia inasema Farao kumfungua Yusuf kwa hiari. Nguvu ya Mungu ikishuka, hata waliokushikilia kwa halali watakuachia. Narudia, hata kama ulikwenda kwa waganga mwenyewe, hata kama baba zako walikupeleka wenyewe, leo natangaza ni saa ya ushindi na kufunguliwa. Miguu yake ifunguliwe, ndoa yake ifunguliwe, watoto wako wafunguliwe, mikono yake ifunguliwe. Walikuwekea chuma ulete, sasa unakwenda kuwa chuma wao. Pokea fedha, pokea dhahabu, pokea heshima, pokea mamlaka kwenye mikono yako, kwenye mikono yako. Nasema mikono yako inakwenda kumiliki. Uliye na mkono, punga mkono wako na kwenda kumiliki namna hiyo. Yuko mwanamke mikono yake ilifungwa, sasa inafunguliwa. Ulikuwa unafanya biashara unapata, wakasema hautapata tena. Leo nakurejeshea kwenye mikono yako. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea fedha yako. Pokea ndoa yako. Pokea heshima yako. Pokea baraka zako. Pokea ustawi wako. Pokea kipawa chako. Pokea karama yako. Pokea ushindi wako. Pokea nuru yako. Wako watu wamekuumiza. Wako watu wamekutia majeraha. Leo Bwana anayafunga majeraha yako. Wataumia wao, wataumia wao, wataumia wao, wataumia wao, wakati wewe unainuliwa. Sema amina yenye nguvu kwa Yesu. Leo ni siku yako ya kutoka kwenye gereza. Biblia inasema alipokufa Yusuf, akainuka Farao, yeye asiyemjua Yusuf, akawatesa wana wa Israeli kwa utumwa mzito. Kitabu cha Kutoka sura ya 3. Mtake Bwana na nguvu zake. Bwana akamwambia Musa, mstari wa 10, nimesikia. Mama, baba, Mungu amesikia. Bwana akamwambia Musa, nimeona. Nasema leo Bwana amesikia, na leo anaona jinsi unavyoteswa, jinsi unavyoteseka, na leo ameshuka akutoe kwenye mikono ya maadui zako. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Israeli wakamlilia Bwana. Bwana akamtuma Musa ili aliite jina la Bwana.
Juu ya wana wa Israeli. Musa akaenda kwa Farao, akamwambia Farao, waachie wana wa Israeli waende zao. Farao akakataa, akamwambia Musa, huyo Bwana unayemtaja ni nani? Mimi simjui. Kwa hiyo sitawaachilia wana wa Israeli waweze kuondoka. Bwana akamwambia Musa, isiwe tabu, mimi ni Mungu mwenye nguvu, nitajionyesha kwa Farao ya kuwa mimi ni Mungu mwenye nguvu. Na leo ninakuombea baba, mama, wale waliokung'ang'ania leo watakutana na Jehova Eligobori, Mungu mwenye nguvu, hatawapiga na wala hawatainuka. Sema amina. Bwana akamwambia Musa, nitaipiga Misri, nitapiga madhabahu zao, nitapiga ufalme wao, ili wawaachie, waachie na fedha, waachie na dhahabu, lazima wapigwe. Na jioni ya leo lazima maadui zetu wapigwe. Bwana anasema nitakuwa mtesi wa hao wakutesao, nitakuwa mtesi wa wao wakutesao. Mama, baba, kaka, dada, umeteseka, leo ni mwisho wa mateso. Bwana mwenye nguvu akashuka Misri. Jambo la kwanza akaipiga madhabahu ya mungu wa nchi aitwaye Osiris. Kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 14 hadi wa 25. Utamuona hapo Osiris. Huyu alikuwa ni mungu wa Misri wa madhabahu inayomiliki milango ya uchumi yana uchumi unaotokana na mto Naili. Ufalme wote wa Misri ulimtegemea huyu Osiris kwa habari ya maji ya kunywa, kwa habari ya kilimo cha umwagiliaji. Bwana akamkunguta Osiris aliyekuwa anawatumikisha wana wa Israeli kwenye mashamba, sasa akaachia. Sema amina kwa jina la Yesu. Mungu wa pili aliyekungutwa, naongelea mtakeni Bwana nguvu zake. Bwana akaipiga madhabahu ya mungu wa nchi haitwaye Ekti, Kutoka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 5. Hii ni madhabahu ya mungu Ekti. Huyu alikuwa ni mungu mke, sura yake ni sura ya chura. Yeye alikuwa ni mungu wa biashara na mali za ufalme wa Misri. Watu wa Asia yote wanamwabudu huyu mungu, mpaka huko China kama mungu wao wa biashara. Leo anakung'utwa. Nimeandika hapa, nimesema ni vema kabla ya kununua mizigo ya biashara, kwanza ombea mtaji wako, pili ombea bidhaa unayoinunua, usije ukamezwa na mungu Ekti, mungu wa biashara za Wachina, wa Misri na kadhalika. Lakini hata kama mambo yako yamekwama, yamemezwa na mungu amezaye fedha, kitabu cha Ayubu 15:20 anasema amemeza mali wataitapika. Wewe uliyemezwa na madhabahu ya huyu mungu wa biashara aitwaye Ekti, leo akutapike. Madhabahu ya tatu iliyokung'utwa na Mungu mwenye nguvu ilikuwa inaitwa madhabahu ya mungu Sebu, Kutoka 8:16 hadi 19.
Kwenye kitabu chako ukurasa wa 13. Madhabahu hii ya Sebu ilikuwa inatawala na kumiliki ardhi yote ya Misri. Hakuna aliyeweza kulima, hakuna aliyeweza kujenga. Lazima kwanza wamuombe Mungu wa ardhi aitwaye Sebu. Siku hiyo Bwana akamtandika Sebu, na leo aliyeshikilia ardhi yako, na yeye aliyeshikilia ardhi yako, nasema na yeye aliyeshikilia ardhi yako, leo anapigwa, anakwenda kuiachia. Punga mkono, sema ardhi na kukamata. Vigelegele na shangwe. Kuna watu hawawezi kulima, lazima waombe Mungu wao wa ardhi. Wanampa mbegu, wanampa sadaka ili awaridhie. Wakienda shambani wasikutane na hali ya kufa kufa na kuzaa mapooza. Sio kila aliyelima amefanikiwa. Wako waliolima heka nyingi wakatoka bulebule. Kasome Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22. Watu hao walilima, ardhi yao haikuzaa chochote, mpaka alipoenda Elisha akampiga Mungu wa ardhi Sebu. Sebu akaiachia ardhi ya watu wa Jeriko. Badala ya kuzaa kufa kufa na mapooza, ikazaa mazao mengi, na wewe shambani mwaka huu unavuna. Nimeandika nikasema, Mkristo, kabla ya kulima shamba, iendee madhabahu ya Mungu aliye hai, ili azibarikie mbegu zako za kupanda, hakika utavuna. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 10 hadi wa 11. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, hatawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Makofi ya shangwe. Wako watu sasa ni msimu wa kilimo, mnakwenda mashambani kulima. Nakupa uhakika, nakupa uhakika ndani mwa ibada hii, baada ya ibada hii utalima na utapata faida kubwa sana. Bwana anakwenda kutoa kwa shangwe kwenye kilimo. Bwana atakutoa kwa shangwe kwenye biashara. Bwana atakutoa kwa shangwe kwenye kazi zako za mikono. Biblia inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. Mmoja wapo ni wewe. Zaburi 126 mstari wa 5 na wa 6, wapandao kwa machozi. Bwana akaipiga madhabahu ya mungu mwingine wa nchi anayeitwa Sekhmet, Kutoka sura ya 8 mstari wa 20 hadi wa 32. Hii ilikuwa ni madhabahu ya Mungu anayetawala wadudu, nyuki, asali. Bwana aliwaambia wana wa Israeli, ninawapeleka katika nchi ijayo maziwa na asali. Asali yao imeshikiliwa Misri, na Mungu wa Misri anaitwa Sekhmet. Bwana akamtandika. Kitabu chako ukurasa wa 14, akapigwa Sekhmet, akaachia wana wa Israeli wakaondoka na mamlaka ya ufugaji wa wadudu. Leo Israeli, kienda Israeli kuna asali. Madhabahu ya tano iliyopigwa na Mungu mwenye nguvu ilikuwa ni madhabahu ya Mungu wa nchi anaitwa Apis. Kutoka sura ya 9 mstari wa 1 hadi wa 7. Huyu alikuwa ni Mungu wa madume yote ya ng'ombe. Watu hawa wanakwenda kufuga.
Lazima waondoke na ng'ombe wao, lazima waondoke na kipawa chao cha ufugaji. Ilibidi Farao na nchi yake wanyang'anywe. Israeli wakaondoka na mifugo yao wakaenda kufuga. Kisoma Biblia ukaelewa. Farao alimwambia Musa, ondokeni nyinyi na watoto wenu, acheni ng'ombe wenu. Musa akamwambia hata ukwato mmoja hauachwi. Na jioni ya leo tunaondoka na kalama na vipawa vya ufugaji. Kuna watu hapa kwenye ulimwengu wa roho, mko kwenye mazizi ya watu, mnafuga mifugo yao. Walikuweka kwenye madhabahu ile, kupitia mikono yako mifugo yao inaongezeka. Kasome habari za Yakobo alipokuwa anafuga mifugo ya Labani, hakuna mfugo hata mmoja uliokufa. Nasema hakuna mfugo hata mmoja uliokufa. Ndio maana Yakobo alipomwambia Labani, mimi naondoka, Labani alimwambia, mwanangu usiondoke. Tangu uingie kwenye nyumba hii mifugo yangu ilikuwa inakufa, sasa haifi. Wapendwa, nisikilize. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa ajili ya nini? Maana yake wale walioshikilia zizi. Kuna watu hapa mnahangaika na ufugaji, hakuna ufanisi. Wamefuga kuku wakafa, wanaliwa na mdondo. Kuna watu wanaloga hata mifugo ya watu. Nimeshafahamu matukio kama matatu. Tukio la kwanza na la kijana yule wa Kigamboni. Alikopa mkopo benki, akawekeza kwenye ufugaji wa kuku wa kisasa, akawalisha muda wa kutosha. Baadaye kuku wa mayai wale, saa ya kutaga kuku analala, akitoka pale chini hakuna yai. Siku moja ninahubiri kama hivi ninavyohubiri, yule kijana akasikia habari. Ilikuwa anafundisha somo lile linasema hamna kitu. Nilikuwa nimefundisha Yohana sura 21. Wale wanafunzi wa Yesu walikwenda kuvua samaki usiku kucha, hawakupata kitu. Wako watu kwenye ulimwengu wa roho ambao umeandikiwa hakuna kitu. Leo ninawaandikia pata kitu kwa jina la Yesu. Wakina Petro na Yohana pamoja na upako wao wakaenda kwenye ziwa Genesareti, wakashusha nyavu zao. Hakuna hata samaki mmoja aliyeingia kwenye nyavu. Wakavuta nyavu zao wakarudi pwani, wamekata tamaa. Ghafla, sema ghafla, wakamuona mtu mwanaume wa ajabu. Akawasogelea akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Mna samaki? Mna sadaka? Mna zaka? Mna malimbuko? Wakasema la, hatuna kitu. Wakasema la, hatuna kitu. Kuna watu hapa mnatamani mtolee Mungu sadaka, lakini hamna kitu. Kuna watu hapa mnatamani muitegemeze kazi ya Mungu, lakini hamna kitu. Sio wewe wa kwanza. Yesu akawafuata akina Petro. Yohana 21 anaambia, wanangu, mna chakula? Wakasema la. Kuna watu hapa tunalala njaa. Kuna watu hapa tunashinda njaa. Yesu akawaambia akina Petro, Tupeni nyavu zenu, wekezeni mradi wenu mkono wa kuume wa chombo. Biblia inasema wakalitii neno. Na wewe baba mama, leo nenda kaifungue biashara iliyokufa, nenda kazibue miradi iliyokufa. Ondoa kukata tamaa, anza upya. Mungu yuko pamoja na wewe. Ulikwama mwaka jana, ili Bwana akuinue kuanzia mwaka huu kwenda mwaka mwingine. Petro na wenzake wakakubali, kwa sababu Yesu ametamka neno juu ya ile kazi ya ufugaji, juu ya ile kazi ya kuvua. Biblia inasema wakapata samaki wengi mno. Na jioni ya leo upate fedha nyingi mno. Na jioni ya leo upate utajiri mwingi mno. Kwenye kazi ya mikono yako nasema upate. Yule kijana akaja kanipigia simu akaniambia, baba mchungaji, naomba, naongelea habari ya ufugaji. Nimesikiliza mahubiri, nimeelewa. Mimi ni Mkatoliki, na mimi nikasema ni Mkatoliki vile vile. Mimi sijamuuliza dini. Naomba baba uniombee. Nimekopa benki. Kuku wangu ana afya njema, nafuga, lakini hawatagi. Nikapata neno la haraka haraka la ufunuo. Bwana akaniambia, mwambie achukue kuku mmoja aje naye kanisani. Nikamwambia kijana, leta kuku mmoja sawa sawa na neno la Mungu. Ile Wafalme wa Pili sura ya 13. Elisha alipokuwa anaumwa, akaendewa na mfalme wa Israeli, akamwambia, baba yangu, baba yangu, wapanda farasi wa gari la Israeli. Bwana akamwambia mfalme, kamata podo lako, kamata mata yako, fungua dirisha kuelekea maadui zako wanakotokea. Bwana Elisha nabii akamwambia mfalme, piga mshale. Na ukiwa unapiga unasema, mshale huu ninaouachia ni mshale wa ushindi wa kuishinda Shamu. Na jioni ya leo tutapiga mishale. Nasema jioni ya leo tutapiga mishale. Tutapiga mishale ya kuwashinda waliotushinda. Kama ulikamatwa kaskazini, piga kaskazini. Akapiga, akapiga huku anaongea. Maana yake ni nini? Mshale wako ni sadaka yako. Wakati unaitoa sadaka yako, unatoa sadaka, unaongea. Na wanyang'anya mali, na wanyang'anya ndoa, na wanyang'anya ustawi, na wanyang'anya mafanikio. Wale walioninyang'anya kupitia sadaka hii, Bwana uniangalie na mimi. Nakwambia Mungu atakuangalia. Baadaye akamwambia piga chini mishale, akapiga. Akapiga mara tatu, akaacha. Mtu wa Mungu Elisha akamkasirikia mfalme. Akamwambia, ungelipiga mara nyingi, ungelishinda mara nyingi. Kwa sababu umepiga mara moja na mara mbili na mara ya tatu, utaishinda Shamu mara tatu, mara ya nne utanyukwa. Maana yake maombi endelevu ndiyo yanayoleta baraka endelevu, ushindi endelevu, heshima endelevu, upako endelevu. Usiombe leo kaacha, endelea kuomba. Yule kijana akafika, nikamwelewesha, nikaweka mkono juu ya mikono yake iliyobeba kuku, alafu nikamwambia nenda karudishe kuku huyu kwenye banda.
Kama ambavyo mkulima utaleta mbegu yako chache miongoni mwa mbegu, tutaweka mkono, unaenda kupanda. Una biashara, una mtaji, utaleta sehemu ya mtaji, tutaweka mkono, fedha yako haitaliwa. Cha Mungu akiliwi. Tatizo, umefanya kazi ya ufugaji, biashara bila Mungu. Nikaweka mikono, nikamwambia nenda, Mungu amesema yeye ndiye atupaye mbegu na hii ni mbegu. Kamrudishe kwenye zizi. Halafu nikamuuliza swali la pili, wewe ndio unayelisha kuku wako? Ndio. Leta mikono. Nikaibariki mikono yake. Nikamwambia Bwana ulisema Marko 16 tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Baba, kuku wanaumwa, wana uchungu wa kutaga, hawatagi. Yuko azuiaye pasipo haki. Kwa mikono hii naweka jeshi la malaika wenye nguvu. Yule kijana akaenda, ilikuwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi asubuhi kama saa 3-4 akapiga simu. Nilikuwa nimesave namba yake, nimeandika kuku Kigamboni. Akaniambia, mchungaji, naomba nikuone tena. Nikamwambia njoo. Nikajiuliza, Mungu wangu, kuku hawajataga ama nini? Lakini nikajipa moyo. Kuna mtu mmoja Yesu aliwahi kumuombea, alikuwa ni kipofu. Alipoweka mikono, kipofu akaona. Alafu akamuuliza, unaona nini? Asema naona watu kama miti. Yesu akaweka mikono mara ya pili, alafu akamwambia angalia. Akamwambia mzee, naona vema. Kwa mimi kukuombea sikati tamaa, iwe Januari mkono, Februari mkono, Machi mkono, mpaka utaona sawa sawa kwa jina la Yesu. Yule kijana akaja Alhamisi tayari kwa mbali nikamwona amebebelea matirei ya mayai. Na mimi kwa mbali nikaanza kunena kwa lugha, Mungu yuko pamoja na mimi, Bwana uko pamoja na mimi, nami unanisikia. Hata kama kuna watu wananizomea, mimi sijizomei, kwa sababu Bwana nimemuombea huyu tena Mkatoliki mwenzangu, naye kuku wake wametaga. Kwa jina la Yesu biashara yangu na mimi itapona. Sema amina yenye nguvu. Ukiombea wagonjwa wakapona, ukaombea wafanya biashara wakafanikiwa, furaha ni kubwa kwa Bwana. Yule aliyekamata mali, yule aliyekamata mifugo yake akipigwa, unaona mambo. Kijana akaniambia, mchungaji, kuku wale wametaga mimi sijawahi kuona. Niliwahi kufundishwa kwenye karismatiki kwa habari ya malimbuko. Na mimi mchungaji nimeona kabla sijaingia sokoni nilete malimbuko. Akaleta tilei 5 na shilingi 49,000. Nikapokea na mimi nikamshukuru Mungu. Kuna mama mwingine ni rafiki yangu, yeye na mume wake. Jirani yao akawaambia, hapa mfugi, natuletea mavi ya kuku, mavi ya kuku pananuka sana hapa, hamwezi kufuga hapa, tutaona. Mama akamwambia, ushindwe kwa jina la Yesu. Kumbe kufanya maombi akaisia ushindwe kwa jina la Yesu. Jazba. Yule jamaa alikuwa anamaanisha. Yule mama akaweka kuku wa milioni 40 kwenye mabanda yake. Ni mfugaji mkubwa, ukifika shambani kwake anakofugia unakaa chini. Nimekwenda mimi. Hujawahi kuona kuku wewe? Si unaona hawa kuchoma moja moja? Nenda mashambani. Yule mama akaweka vifaranga.
Sijui ugonjwa unaitwa nani, maana ule ulikuwa ni over mdondo. Ukawalamba kuku wote wakafa. Akaniita analia, mchungaji njoo, nimepata majanga. Akasema basi kama ni majanga ni lazima niende. Nikaenda kakuta ameweka chuguu kubwa la kuku waliokufa. Mama analia ananiambia ni mkopo mchungaji, mkopo, mkopo, mkopo. Mungu, niligombana na jirani, ananionyesha yule yule pale nyumba ile, mtu wa Kigoma yule. Na mimi nikamwambia mtu wa mbinguni nimekuja. Kigoma inatisha, Sumbawanga inatisha, sijui na wapi kwingine kunatisha, lakini nataka nikwambie Mungu wetu anatisha. Nikamwambia mama, hapa nimefika sikuleta habari za Kigoma wala Kagera. Niliyemleta ni mfalme. Sema amina. Mungu mwenye nguvu. Mchungaji nafanyaje? Nikamwambia funga kanga vizuri. Alikuwa amejitanda kama anaomboleza. Nikamwambia katia kiunoni. Kuna maombi mengine sio maombi umekaa. Nikamwambia mama, Mungu alipokuwa anawatoa wana wa Israeli, mbele walikuwa wanamuona Musa, lakini mbele ya Musa kulikuwepo malaika. Nikamwambia sasa, mbele yetu kuna malaika, mbele yako kuna mimi mtumishi wa Bwana, weka nyuma yangu nifuate. Nikaingia banda la kwanza nikatabiri, banda la pili nikatabiri, banda la tatu nikatabiri, banda la nne nikatabiri, banda la tano nikatabiri. Kaambia tuende na shambani kule Bagamoyo, tukaenda. Sema amina. Zunguka shamba eka 10, tabiri kwenye mabanda yote. Nikaondoa msiba, nikaweka uzima. Nikaondoa uchawi, nikamweka Mungu. Biblia inasema hapana uchawi, lazima useme hapana. Tatiza mseme hapana. Nikamwambia mama kwa imani, anza. Kaambia sina mtaji. Ilikuwa na pesa mkononi sehemu fulani. Kaambia chukua milioni 10 hii kaanzie. Ukishauza, yani kuelewesha kwamba hii biashara sio biashara kichaa. Zangu haziwezi kuliwa na mganga wa kienyeji. Chukua milioni 10 weka kuku. Sema chukua milioni 10 weka kuku. Mama akaanza. Sema amina. Punga mkono wako, sema amina. Akaweka kwenye mabanda yote. Kuku wananenepa, kuku wanaongezeka, kuku wanataga. Pale pale ambapo alisema afugi, sisi tukasema anafuga, na leo mpaka leo anafuga. Ndugu yangu, baada ya miezi kadhaa akaniita mchungaji, kabla sijaingia sokoni, njoo nisaidie. Nafika nyumbani kwake, sijawahi kuona tilei za mayai zaidi ya 2000 ziko pale. Kuku wameshataga kwa viwango vya ajabu. Mimi sijawahi kuona matilei makubwa. Mimi nafundisha, lazima nifundishe. Ninapoomba nataka nimwombee mtu kwa aina yako, usije ukaomba maombi yangu utaumia. Baadaye nikamwombea yule mama kwa ajili ya soko. Mpaka leo ninavyoongea amefanikiwa sana. Na wewe ukafanikiwe. Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Wana wa Israeli, Zaburi 105:37, aliwatoa wana fedha na dhahabu. Mikononi mwao walibeba fedha, mikononi mwao walibeba dhahabu. Na wewe kwa imani leo beba fedha, beba dhahabu kwenye mikono yako. Inua mikono yako juu. Maadui zako Watakwenda kushuhudia ukiwa unamiliki malango, ukiwa unamiliki makampuni, ukiwa unamiliki nafasi kubwa, ukiwa umeinuliwa katikati ya watesi wako. Mungu aliyemuinua Danieli akuinue leo. Mungu aliyemuinua Mordekai akuinue leo. Mungu aliyemuinua Yusufu akuinue leo. Mungu aliyemuinua Ibrahimu akuinue leo. Kila mahali ulipokuwa umewekwa leo unatoka. Naomba tulie kwa dakika moja. Kwenu kuna joka, kuna madhabahu. Na hiyo madhabahu ninaipiga ikuachie. Madhabahu ya Freemason. Wamechukua umaarufu wako, kibali. Watu wakubwa wanatumia jina lako. Wako wanasiasa wanapita kwenye miguu yako, wanapanda vyeo. Leo nawaporomosha kama papai toka juu ya mti. Uliyembeba mgongoni sasa unamshusha. Kuna mama mgongo wako umebebeshwa watu. Wamesema huyu ateseke, hangaike. Nami naiondoa roho ya mahangaiko isiwe kwako. Kuna watu umenyang'anywa macho ya rohoni, hamuoni tena. Kuna watu umenyang'anywa macho na masikio ya rohoni, huoni tena. Walisema anatuona tutamuonyesha. Kanisa, watu wa Mungu wamepigwa, wamenyang'anywa macho, wamenyang'anywa roho ya maombi. Yesu tuinue tena. Ulikuwa na nguvu. Ulikuwa na nguvu za roho. Roho Mtakatifu anashuka. Inua mikono na hiyo na nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka. Inua mikono na Roho Mtakatifu anashuka. Inua mikono na Roho Mtakatifu anashuka. Raka saka rabakairabo. Raka saka rabakairabo. Roho Mtakatifu ashukapo. Roho Mtakatifu anashuka. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Pokea Roho Mtakatifu, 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 Mtakatifu. Holy Ghost, Holy Ghost, Roho Mtakatifu shuka tena ndani ya kanisa. Holy Ghost fire. Inua mikono yako, omba nguvu ishuke, omba uwezo ushuke. Pokea nguvu mama, kamata nguvu za Roho, kamata nguvu za Roho. Peke yako huwezi. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Pokea, inua mikono, pokea, inua mikono. Shuka roho wa uzima, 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 shuka roho wa uzima. Shuka roho wa uzima, shuka roho wa uzima. Pokea Roho Mtakatifu, pokea karama. Inua mikono yako, omba kwa nguvu. Roho wa uzima, shuka roho wa uzima. Inua mikono, inua mikono. Yakasa, yakasa. Inua mikono, Roho Mtakatifu anashuka. Anashuka, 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 anashuka. Roho waweza, Roho waweza. Pokea, pokea, pokea nguvu, pokea.
Pokea mama, inua mikono yako, anza kupokea kipawa, karama, upako, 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 upako wa kumiliki mali, upako wa kutawala, upako, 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 upako ulionyang'anywa unarudi. Pokea, pokea nguvu, pokea karama, pokea kipawa chako, pokea, inua mikono, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea kipawa, pokea na kuchaji, pokea nguvu yako, pokea uimbaji wako, pokea biashara yako, pokea watoto wako, pokea kazi yako, pokea position. Inua mikono yako hata kama ni mwanafunzi. Tangaza, tangaza ushujaa wako, tangaza kumiliki wako, tangaza Roho Mtakatifu, tangaza karama, tangaza kipawa. Walifuta jina lako, walifuta kipawa chako, leo kinarudi mara saba, kinarudi mara saba, unarudi mara saba, kibali mara saba, cheo mara saba, cheo mara saba, kazi mara saba, upako mara saba, mara saba, mara saba, mara saba, mara saba. Pokea nguvu mara saba. Takatifu.
Umejivika adhama heshima, umtakatifu.
Inua mikono yako, our Lord is here now.
Oh, hallelujah.
Oramasakaraba.
Mtakatifu, umetukuka,
Umtakatifu. Our Father is here.
mtakatifu,
Our healer is here now.
umejivika adhama heshima, umtakatifu.
Yuko hapa Yesu. Waliokuzalau. Rakasakaraba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.